Faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi, lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine?
Ni sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alizaliwa katika kijiji cha Butiama mkoani Mara tarehe 13 Aprili mwaka 1922. Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa watoto 26 wa baba yake Chifu Nyerere Burito ambaye alikuwa chifu wa kabila la Wazanaki. Vitabu vya historia vinaeleza kuwa Chifu Nyerere Burito alikuwa akijihusisha na kilimo na ufugaji, hivyo baba wa taifa alipokuwa mtoto pia alichunga mifugo na kushiriki shughuli mbalimbali za kilimo. Akiwa na umri wa miaka 12 aliandikishwa shule na alikuwa akitembea umbali wa kilomita 30 hadi Musoma alipokuwa akisoma. Baada ya kumaliza safari yake ya elimu ya msingi, alipata bahati ya kwenda kusoma katika shule ya wamisionari wa Katoliki huko mkoani Tabora. Akiwa katika malezi ya wamisionari, baba wa taifa alibatizwa na kuwa Mkristo Mkatoliki kamili hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri waliokuwa wakimfundisha na kumpa malezi akiwa shuleni walimtazama kama